Wakazi wa kata ya Mjini katika manispaa ya Shinyanga wametahadharishwa kutoichezea hali ya amani na utulivu iliyopo hivi sasa hapa nchini, kwa vile ikitoweka haitakuwa rahisi kuirejesha tena. Tahadhari hiyo imetolewa na mmoja wa wabunge wateule wa viti maalum kwa Shinyanga, Lucy Mahyenga, kwenye uzinduzi wa kampeni za kumnadi mgombea udiwani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM katika kata ya Mjini manispaa ya Shinyanga, Gulam Hafidh Mukadam, ambapo amesema.
Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima sisi wakina mama ambao tuko hapa tujue kabisa haya mambo yanayofanywa na hivi vyama vya upinzani, wanachofanya ni chokochoko pia kutuchonganisha. Yaani wanachofanya wao ni ile kwamba serikali yetu tuione haifai, haifai, haifai. Kwa hiyo tusikubali ndugu zanguni, tusikubali, tuwaambie hatutaki na wala hatuwasikilizi. Tunaweza tukakaa tukawasikiliza, lakini anaingia huku anatoka huku, tumegundua janja yao. Nimeona maeneo ya nchi ambazo watu wamekaa wamechonganishwa kidogo kidogo kama hivi. Oh, nchi serikali yenu haifai, sijui na nini. Libya huko jamani, tumeona, tumefika kabla Libya haijaharibika, tumeona mpaka sasa hivi Libya ilivyokuwa. Ndio tu mnaanza kuambiwa serikali imewatenga, serikali haiwapendi, serikali si imefanya hivi, serikali si imefanya hivi. Choko choko zile za chini chini, inafika kiwango watu mnaanza kubaguana, mnaanza kugombana, mwisho inaishia watu wanafika kuuana, na tukifikia kwenye stage hiyo hakuna hata mtu ambaye atakuja kumsaidia mwenzake. Sasa ndugu zangu, hiki ambacho hii zawadi ambayo ametupa Mheshimiwa Rais wetu ya kuwa na amani. Ndugu zanguni, amani ikikosekana muathirika mkubwa ni mwanamke.
Kwa upande wake, mgombea udiwani katika kata ya Mjini manispaa ya Shinyanga, Gulam Hafidh Mukadam, amewaomba wakazi wa kata hiyo wampatie kura za kishindo ifikapo Oktoba 28 mwaka huu ili aendelee kuwatumikia.
Msifanye makosa mkachagua mtu ambaye si wa CCM, kwa sababu ukikosea maendeleo hamna sehemu ile. Huu ndio ukweli niwaambie. Sehemu kama kuna kiongozi wa upinzani maendeleo hamna. Kwa hiyo nawaambieni na tahadharini, angalieni sana msiweze kufanya makosa haya. Tarehe 28 asubuhi tukiamka, tujitahidi tufanye shughuli zetu za nyumbani, tuwahi katika vituo vya kupiga kura, tuende tukamwekee tiki mzee John Joseph Pombe Magufuli. Cha Katambi, cha kijana wenu wa zamani mzee Kulabu, cha ili tuweze kuleta mabadiliko kwa kushirikiana na Katambi.
Mgombea huyo amesema katika awamu zake mbili za udiwani amefanya mambo mengi kwa ajili ya maendeleo ya kazi wa kata hiyo, na awamu inayofuata ni kuboresha maisha ya akina mama na vijana.
Kata ya Mjini tumeshafanya mambo mengi. Sasa hivi tunachotaka kufanya ni kuboresha maisha za wakina mama na vijana wa kata ya Mjini. Mfano, alishakutoa mgombea mwenzangu kijana wangu Musa, amesema na ameleta ushuhuda hapo wa bosi na choki. Hiyo ni moja ya kitu ambacho amepatikana mtu amesema. Mimi nikitenda wema sipendagi kusema. Maendeleo na mabadiliko ambayo tunataraji kufanya katika siku zijazo katika mkoa, katika kata yetu ya Mjini. Maendeleo yote yameshapatikana. Hospitali tunayo, maji tunayo, umeme tunayo, shule tunazo, kuboresha darasa na nini, kila kitu kitafanywa na hii miradi mikubwa. Lakini baada ya hapo tutatafuta hali mabadiliko ya maisha ya vijana wetu mjini pamoja na wakina mama. Wakina mama oye! Vijana oye!
Nao baadhi ya makada wa Chama cha Mapinduzi CCM wamepata fursa ya kuwaombea kura wagombea wa CCM katika ngazi ya udiwani, ubunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli.
Bwana Mzee Gulam, nadhani toka siku hiyo nilikwambia. Tulisema tunatikisa mbuyu lakini tumeshindwa kuung'oa. CCM oye! Mimi naomba nisimame hapa kuombea kula wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Sawa? Naomba ifikapo tarehe 28 mwezi wa 10 siku ya Jumatano, yaani ile ikifika saa 1 wale wenzetu wakute tumeshapanga foleni, wakate na tamaa. Sawa jamani? Tutakapofika pale tumkumbuke baba yetu, mpenzi wetu, jembe letu, Mzee Gulam tumpe kula za ndio. Tumeelewana jamani?
Suleiman Abed, Kahama TV Online.